Karudi.
Ilikuwa ni swala la muda tu. Boyeli kurudi kule aliporudi ilikuwa ni swala la muda, wala halikunishtua wala sikupata changamoto yote kuwaza mara mbili mbili kwamba imekuwaje. Nilikuwa najua na nilisemaga mwanzoni kabisa, Yanga walikuwa wanatafuta striker, lakini walikuwa hawatafuti mtu kama Andy Boyeli. Walikuwa wanaamini yale ambayo alikuwa anayafanya kule alipokuwa anayafanya atakuja kuyafanya na huku. Lakini ligi ya Tanzania imekomaa, imekuwa kubwa. Ni kama ligi kuu ya Uingereza, unamchukua mtu kama Di Maria ana shine Real Madrid, unampeleka pale ana flop. Maisha yanakataa. Unamchukua Depay kutoka huko unapomchukua, unafika pale anakataa. Unawachukua watu kibao kutoka katika maligi yao, wamewaka, wamekomaa. Mwangalie mtu kama Sesko, Benjamin Sesko wa Manchester United, striker yule. Angalia, mwangalie Gyökeres yuko pale Arsenal, mwangalie anavyoteseka. Hiyo ndio ligi iliyokomaa. Kwa hiyo ligi ya Tanzania imekomaa, imekuwa kubwa. Kuna yaani ukija unatakiwa ujipange kweli kweli.
Nafasi yake inachukuliwa na Mwangola ambao kwa mujibu wa taarifa kwamba Yanga wamelipa fedha, wamemnunua yule Mwangola yule ambaye pendekezo la kocha
Depay, anaitwa Dep. Mimi niseme kitu kimoja. Mimi sio muumini sana wa kuangalia YouTube. Natamani kumuona mchezaji physically.
Wewe unaonaje sasa?
Kwa muonekano wa movement zake ambazo zimeonekana kwenye picha mjongeo tofauti tofauti, ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji mzuri. Naogopa kuyatupa maneno kwa sababu ni mimi huyu niliyewahi kuwaambia Bajaber hatacheza kwa mafanikio Simba, watu wakanitukana na nikawaambia sio kwamba ni mchezaji mbaya, ni kutokana na majeraha yanayomwandama. Alivyoenda Uarabuni kwa ajili ya pre-season, alirudi akaanza kucheza mwezi wa ngapi?
Juzi tu hapo.
Karudi juzi. Kwa nusu msimu wote
Kwa hiyo una hofu na huyo.
imepita nyao. Najaribu kukuambia kwa nini mimi watu wanatakiwa waelewe ninachokisema. Ni mchambuzi pekee katika ardhi ya Tanzania niliyemkataa Bajaber. Sio kwa sababu sio bora, kwa sababu najua changamoto zake. Watu wote walianza kumsifia na watu wakapiga makelele sana, lakini baada ya muda wakarudi kwenye mfumo. Na leo mimi nasema kwa muonekano wa Dep, striker huyo, kama Yanga wakimpata kweli na wakafanikiwa, na mwalimu ambaye alikuwa anamtumia anamfahamu, kwa hiyo anajua namna ya kumtumia, na kwa tetesi zilizopo anakuja na Prince Mpumelelo Dube moja kwa moja Tanzania, sio? Na inawezekana akaenda Zanzibar moja kwa moja, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa
Je, bado una ndoto lakini hauna ujuzi? Unataka kujifunza ujuzi unaokupa kipato cha haraka? Basi Labella Touch Academy inakuletea muhula mpya wa mafunzo ya vitendo kwa 100%. Jifunze makeup na kusuka, kupika na kupamba keki, spa, kushona na kupamba kumbi za sherehe. Chuo kimesajiliwa, cheti hutolewa na ujuzi unaokupa kipato cha haraka. Nafasi ni chache, piga simu sasa 0792887116. Labella Touch Academy, tunabadilisha shauku yako kuwa taaluma. Karibuni sana.
pia fainali ya Mapinduzi ikachezwa dabi ya Kariakoo, na kuna uwezekano mkubwa pia Simba akafungwa kwa mara ya 7 mfululizo. Chukua haya maneno yangu ninayokuambia leo. Dep anaweza kuwa striker ambaye anaweza kwenda kuisaidia Yanga. Tena
Mbona kama una mashaka naye?
sina mashaka naye. Mpira ni mchezo wa wazi na haufai kusemewa kwa ubora wake na kwa experience yake, na kinachonipa matumaini ya yeye kwamba atafanya vizuri, mwalimu aliyemuita anamfahamu.
Injured
Hana changamoto ya injury.
ipo.
Changamoto ya injury hana. Unayosema changamoto ipo ni mechi yake ya mwisho kabla ya kwenda kwenye hii mapumziko ndo alishtua mguu wake, lakini sio pro injury. Ukisema injury pro ni yule mtu ambaye anapata majeraha mara kwa mara kama Bajaber. Bajaber sasa hivi amewaka, sio? Lakini kuna sehemu akikutana na wale wavunja kuni wa ligi kuu ya Tanzania mikoani, kuna sehemu akimtekenya vizuri anaingia tena Mwasela.
Lakini hata ujio wa Andy Boyeli mengi yalizungumzwa.
Wao wasiojua mpira, mimi sikumkubali Andy Boyeli. Niliwaambia ligi ya Tanzania haihitaji watu ambao unawaangalia kwenye YouTube, inahitaji proven material.
Kwa hiyo huyo unamkubali ama haumkubali?
Nimempa time.
Shaka hayo.
Of course ni mpira. Huko alipotoka akafanya vizuri. Ukomavu wa ligi yetu ndo utaamua kama anaenda na Yanga ama haendi na Yanga. Nimekutolea mfano ulio hai. Ulikuwa na kiwango cha Di Maria akitoka Madrid kwenda Manchester United? Ulikuwa na kiwango na alikuwa na kiwango kibovu? Hakuwahi kuwa na, alikuwa na kiwango kizuri. Na akafanya nini Manchester United? Hakuperform. Aliteseka Uingereza, sio? PSG wakamchukua wakaenda kumredeem Di Maria. Kwa nini alirudi tena PSG akafanikiwa? Kwa sababu intensity ya kiwango cha ligi ya Uingereza ni tofauti na ligi nyingine. Ndio maana Di Maria alipofika kule akaflop, alivyoflop akaenda kujiredeem akiwa PSG. Leo hii unamchukua mtu kutoka katika ligi ambayo wanapambana, wana nguvu kubwa, intensity yao ipo, lakini ukirudi upande wa pili unaona kuna kitu kinakosekana. Kwa hiyo kwangu mimi Dep anaweza akawasaidia Yanga sana kama mwalimu akimtumia na akifiti katika falsafa ya mwalimu na akaingiana na wachezaji wake. Kuna mtu mmoja nimemwambia kuna kifaa fulani amekivaa Yao Kouassi. Watu wajiuliza kile kifaa alichokivaa nini? Kile kifaa alichokivaa kinamsaidia yeye kupambana ili aweze kupata pumzi ya kutosha. Umeelewa? Yaani kile kifaa kina regulate breathing capacity, yaani namna yake anayopumua, na kinamjengea ability ya kupambana na mazingira fulani ya hewa. Hapo wanakitafuta nini? Yanga wanamtafuta Yao Kouassi yule, akienda tanki limejaa, akirudi tanki limejaa. Sijui umeelewa? Fitness level yake Yanga wanaitafuta kwa nguvu. Kwa sababu gani? Wanajua kuna kitu kikubwa atakwenda kukideliver. Kwa hiyo ukiona Yanga wanafanya mpaka vitu kama hivyo vya ziada, unaweza
Je, bado una ndoto lakini hauna ujuzi? Unataka kujifunza ujuzi unaokupa kipato cha haraka? Basi Labella Touch Academy inakuletea muhula mpya wa mafunzo ya vitendo kwa 100%. Jifunze makeup na kusuka, kupika na kupamba keki, spa, kushona na kupamba kumbi za sherehe. Chuo kimesajiliwa, cheti hutolewa na ujuzi unaokupa kipato cha haraka. Nafasi ni chache, piga simu sasa 0792887116. Labella Touch Academy, tunabadilisha shauku yako kuwa taaluma. Karibuni sana.
kuona technical bench wanajiandaa kwa kiasi gani. Kwa hiyo hata huyu mchezaji anayekuja inawezekana akaja level of fitness yake ikawa ndogo, si ndio? Labda kwa sababu kutoka kwenye majeraha kidogo, amerudi amekomaa, amekuwa vizuri, recovering kidogo ameshafanya, amerudi katika mfumo wa kawaida, lakini hajawahi kupata ile game ya ushindani. Na inawezekana pia Yanga wakamtumia kwenye mechi yao ya kesho. Yanga wanaweza wakamtumia kwenye mechi yao ya kesho.
Kwa hiyo umezungumza
Yote hiyo ni kuonyesha kwamba wana kiu ya kupata striker ambaye atamsaidia Prince Dube majukumu, kama wakisema na striker wawili. Ndio maana wamemchukua Damaro, wamemchukua Tchakei. Sawa sawa, na Mwanengo. Sawa, lakini kwangu mimi Mwanengo, Edmund John na Chikola, hao wote ni wachezaji wa breed moja.
pendekezo lako mara baada ya usajili huo kama utakamilika, Yanga itakuwa na idadi kubwa ya wachezaji wa kigeni. Yupi acho? Kwa sababu kwa mujibu wa taarifa Doumbia Balla Conte amegoma kwenda kwa mkopo, lakini Doumbia iko hivyo.
Hizo ni taarifa tu.
Wewe kwa upande wako wewe, kuna pale kuna Boy tayari ameshaelekea, amerudi kwake huko
Mtu ambaye hapo yuko rehani kutolewa sadaka kwa mkopo ni Doumbia.
Doumbia.
Yeah.
Nani vipi huyo?
Nani?
Celestin Ecua.
Celestine Ecua. Celestine Ecua ni wale wachezaji ambao nilikwambia wanaidhulumu Yanga.
Kiwango chake.
Kuna Doumbia, kuna Celestine Ecua, kuna Musa Balla Conte na kuna Yasin Kouma.
Hapana.
Hawa wachezaji wanne kila siku nasema ni wachezaji ambao wametumwa Yanga kumtesa injinia. Sijui kama umenielewa. Ama wamekuja Yanga wakisahau mema mazuri ambayo injinia amewafanya. Ni kama wanamkomoa lakini wanaidhulumu Yanga. Uwezo wao ni mkubwa sana, lakini namna yao ya kudeliver ni ndogo. Inawezekana kuna vitu hapa katikati vimeingia. Inawezekana starehe, labda pesa zimekuwa nyingi, afa amekuta Dar es Salaam inapendeza usiku kaka. Yaani kama haujui Tanzania vizuri, njoo Dar es Salaam, alafu njoo Dar es Salaam usiku. Inapendeza, inawaka, inameremeta, ina maua ya kutosha, ili mradi tu mfukoni uwe na pesa. Na wale ni vijana wadogo wanatoka katika nchi ambazo hizi anasa hazipo. Kwa hiyo wanapokuja Tanzania Wanakuta wanaingia katika mambo mbalimbali. Inawezekana kabisa wameingia sehemu, kurudi sasa kufanya majukumu ambayo wamewafanya waje Tanzania ndio inakuwa changamoto. Ndio maana nasema ni baadhi ya wachezaji ambao wanaidhulumu klabu ya Yanga, lakini wanamkosea bosi wao ama mwajiri wao Engineer Hersi Said, kwa sababu aliwachukua akijua. Mwangalie mtu kama Yasini Koma, unaona kabisa mwili unataka kufanya jambo fulani, lakini akili inagoma. No, akili inatamani kufanya jambo fulani, hapo mwili unagoma. Mwangalie mtu kama Dumbia, kuna sehemu inafika anapigwa, nilikuwa kwenye mechi moja pale KMC, inapigwa cross pembeni hivi, ni kama alikuwa ameondoka kidogo uwanjani, anakuja kwa maki mpira huu hapa, anajaribu kuweka mguu kuzuia, mpira umepita umetoka nje. Hawa wachezaji ambao hawako ni mfumo. Kwa hiyo kwangu mimi huyu striker ambaye Yanga wamemchukua, kama ndivyo ilivyo, na inasemekana Dube ndo anakuja naye, kuna uwezekano mkubwa kabisa akawasaidia sana Yanga, kwa sababu Yanga wanahitaji striker ambaye ni threat, ambaye atabaki kwenye ile box la mpinzani kwa ajili ya kuweza kumsumbua mpinzani.
Ekuwa apigwe chini.
Prince Ecua ni winga ya pembeni kaka. Hata kama ni kumtoa kwa mkopo, mimi siwezi nikashtuka wala nikashangaa. Miongoni mwa hao wachezaji wanne niliokutajia wote, yoyote katika hawa wanne akitolewa kwa mkopo ili kukava nafasi ya wengine, inakuwa sio changamoto. Kwanza inakuwa imekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi niseme kitu kimoja, Celestine Ecua, Dumbia, Kouma pamoja na Musa Bala Conte, hawa wachezaji ambao yoyote katika hawa inabidi atoke kwa mkopo. Lakini ukija kumwangalia mtu kama Damaro, Damaro amekaa na amefiti katika mfumo vizuri tu, na ngojea mechi ya ushindani ile ngadu kwa ngadu, tough tough game, nione atanipa kitu gani. Ila is one of the best midfielder ambaye pia Tanzania imebarikiwa kuwa naye.